Hii siri unajua wewe peke yako. Yaani nakuomba hii ngoma kimya kimya kama Jaimona Ngwea.
Peke yangu. Sasa hii haya mapigo nayopiga ya kimya kimya. Sasa sikia nikwambie. Ila siku nikilewa ukanizingua nimelewa, utasikia wewe bwana wewe watembea na mama watu wazima wazio hilo.
Wewe sasa mwache. Huyo jini wa kulewa leo mwache. Huyo jini simtaki.
Hapo nimelewa.
Huyo jini simtaki.
Sasa
Jini malevi simtaki. Hapa namtaka jini makata, kazi yake kukatakata. Au jini msilisili, uwe msilimsili. Ndio ninachokitaka.
Sasa mimi nilikuwa nakuhakikishia tusizinguane. Tukizinguana nikalewa na ya mwaga.
Mimi sikuzingua.
Sasa baba ninga lakini ile mwanangu goma lile.
Baba niache. Bahati yangu.
Wewe.
Bahati yangu.
Wewe. Baba Mwendo wa humu tu mzee wangu.
Unaniambiaje? Unafanya hivi.
Una mbuyu haukumbatii lakini wewe unakumbatia hivi.
Unakumbatia unaweka hivi.
Ai. Ai. Kikofia chekundu.
Baba niache, tutakutana baba. Baba ni wangu bwana.
Haina shida. Sasa mimi nikipata matunda huko na kutafuta.
Sawa.
Si upo kwa bibi mkubwa?
Kutoka bi mkubwa maskani.
Haina noma mwanangu.
Na mcheke bi mkubwa. Alafu maskani.
Usije ukaenda kwa mitingi ya huko tusionane baba, ina kwa baba.
Mitingi na mdake baba.
Haina shida baba.
Poa poa.
Poa.
Sawa ndugu yangu, nimekusikia yote uliyoongea. Lakini kabla yako ndugu yangu, mkamwana wangu alikuja hapa nyumbani kanielezea yote kama unavyonihadithia wewe hapa sasa hivi. Na nikamwomba mwanangu nipe muda ili jambo nilifanyie uchunguzi. Katika kuchunguza kwangu kote nikakaa na kijana wangu, nikaongea naye, nikamuuliza, nikambana kweli kweli. Lakini alichonijibu yeye mama, yani kama vile ananishangaa yani. Mbona sisi kwetu hatuna ugomvi? Hakuna tatizo lolote. Yani tunaishi vizuri, tuna amani kabisa na mke wangu. Sasa hata hivyo unavyokuja unaniambia hayo maneno yani kama nashangaa fulani, alafu pia kuna picha inakuja kwamba inawezekana ikawa hili jambo ni la kweli.
La kweli.
Huwezi kuinua miguu yako kuja hapa saizi ungekuwa uko shambani, uje kwangu kuzungumza ambalo tayari binti yako alishakuja kuniambia, na wewe alikuficha hajakwambia, alikuja kuniambia tu mimi ili tuyamalize kimya kimya usije ukapatwa na pressure.
Basi ndio hivyo mwenzangu. Maana nimeona tu bora nije nikupe taarifa. Sisi tukiwa kama wazazi tunatakiwa yani tufanye tuwezavyo watoto wapate kuelewana ili waendelee na ndoa yao. Maana ndoa ndugu yangu kitu kingine. Mimi siwezi kumshauri mwanangu eti mwambie sijui akuache au fanye hivi, na kwa ngumu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kweli.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. La ya ndoa watu waishi, wazae na sisi tupate wajukuu, tunacheka nao, hivyo maisha yanakwenda. Kwa hiyo ndio maana nikaona ngoja ninyanyue mguu wangu nije nikupe taarifa mwenzangu, labda hujui chochote kinachoendelea.
Sasa nashukuru sana Mwile mwenzangu. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, kwa kuwa sisi tuliweza kuvumilia kwenye ndoa zetu, tukawalea pamoja mpaka hapa walipofikia. Kwa hiyo inabidi wewe na mimi tushirikiane kwa pamoja ili tuwajenge watoto zetu hawa, wa kwako wa kike na wangu wa kiume, ndoa yao idumu na wadumu waishi kama sisi mpaka mvi zinakaribia kututoka saa hizi.
Umeona? Basi kwa hivyo mimi nakushukuru sana. Cha msingi ndio hivyo, tuendelee kupambana tu kuhusu hawa watoto ili ugomvi wao uishe. Maana watoto wetu nao sasa hivi nao wana matatizo.
Mambo mengi
Sisi zamani tulikuwa tuna uvumilivu, lakini hao wenzetu sasa hivi uvumilivu umekuwa zero. Ila bila sisi wazazi kukazana, hapa ndoa inakuwa hakuna.
inasambaratika. Sawa Mwile, mimi nimekusikia. Kwa hiyo ninachokiomba sasa hivi wewe unipe tu muda tena kwa mara ya pili, maana wa kwanza alikuja mkamwana wangu nimemwambia nipe muda nichunguze. Na wewe umekuja tena hapa, naomba tena kwa mara ya pili nipeni muda nifanyie uchunguzi hili swala. Nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
Basi mimi nashukuru kusikia hivyo.
Haya, karibu.
Mimi acha niende, manake unajua tena mambo ya nyumbani huko hata sijakuweka sawa.
Sawa sawa.
Haya shuga.
Haya, karibu tena mwana.
Haya, asante.
Watoto wana mtihani. Kamalizie kazi zangu mimi.
Kaka, mimi ngoja niende. Sababu nilikuja kwa lengo la kumwangalia mama na sijamkuta, basi nitakuja siku nyingine.
Sawa dada, ila kama nilivyokuambia, zingatia sana tuliyoyaongea, kwa sababu nahisi kabisa yani shemeji hayuko sawa.
Sawa, mimi nitaifanyia kazi hili.
Mimi nina imani kama hatakuwa amepata mtu ambaye anamzuzua, ambaye anamfanya sasa hivi anakuwa amebadilika mpaka kufikia hatua hiyo, sidhani. Ila nenda naye tu taratibu, kwa sababu sisi binadamu na sisi wanaume tuna tabia ya kubadilika badilika. Kwa taarifa ninazosikia huko vijijini huko mtaani mtaani huko, nasikia kuna jimama amepata ambaye ndio kidogo anamfanya awe hivyo. Ila sasa mimi shemeji yangu siwezi nikawa nimeingia kabisa in deep kumchunguza, yani nashindwa. Lakini dada yangu inabidi tu uende naye taratibu mpaka tu atapokuja kukaa sawa.
Naona kama linaniingia kwenye akili au ndio maana make mume wangu sio kawaida yake ujue kaka. Ila sawa, mimi nitajaribu kulichunguza hili swala na nitajaribu kulichunguza kwa upana zaidi mpaka nitajua mwisho wake.
Sawa. Ila sasa katika uchunguzi wako angalia usije ukaweka maasila na mawivu ukamfanya mpaka ukampoteza zaidi. Nenda naye tu taratibu mradi usimpoteze pia.
Hamna kaka, nakuahidi sitofanya chochote kibaya.
Haya, sawa.
Sawa basi, akija bi mkubwa utamwambia.
Sawa, mimi akija nitamfikishia taarifa zako.
Haya, baki salama.
Haya, mimi siwezi kukusindikiza.
Haya, haina shida.
Haya bwana, msalimie na huyo. Haya maisha haya.
Wewe umekuja kufanya nini tena huko?
Wewe bibie, mbona unamfanyia hivyo? Kwani mimi kukufuata nakosea wapi? Eh? Yaani mimi kukufuatilia na kukosea wapi?
Alafu mbona uelewi? Mbona king'ang'a wewe?
Tatizo sio mimi, tatizo moyo wangu ndio unanisumbua. Nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe, ikiwezekana nikuoe kabisa. Kwa nini unanifanya hivyo? Unanisumbua kabisa, kila siku nafuatilia jibu hilo hilo mamangu. Natoka huku mapolini, eh?
Hivyo mtu design gani usielewa? Yaani wewe uelewi, mimi nishakwambia kwamba sikutaki na sikuhitaji. Mimi nakuheshimu kama kakaangu, lakini wewe bado tu hujielewi. Sasa ungenishtua hapa ningedondoka.
Kwanza swala ambalo nataka ulifute. Mimi sio kama kakako. Kakako ni mweupe. Mimi ni mweusi, mfupi, kishoti, eh? Alafu unakuja kuniambia nafanana na kakako vipi? Yaani unanilinganisha vipi na kakako yani? Sikiza nikwambie. Mimi naomba tu jibu langu kwamba unikubalie bwana Kiduku, nimekubalia basi fanya maamuzi, nifanye maamuzi angalau hata nilete barua. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Mimi sikutaki. Na ukiendelea kukaa hapa nitamuita mama. Nimuite. Ma!
Sasa unasikia? Ukimuita mama, mimi nina asili za kakako nyingi. Kakako si analelewa? Eh, analiji mama. Lile lililomwekea shamba pale sijui mashamba. Kakako akuadaika na jitu zima kwa ajili ya mashamba. Au unataka mimi kukufuatilia wewe ni saizi yangu? Unataka niwe kama kakako, si ndio maana yake?
Kwa ndo kusemaje?
Ndio nakushangaa mimi nakufuatilia kila siku unanibania. Au unataka
Sasa mimi sitaki kusikia chochote masuala ya kaka wala ya shangazi. Mimi hayanihusu. Naombea hapo mwanaume mzima.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Toka bwana, ufanyaje na nani?
Wewe mtoto wewe. Hi? Au bado umri huyu na mfosi bado umri. Jamani, kijijini hapa hakuna mwanaume mtanashati, eh? Anavaa vizuri, ananyoa vizuri. Najitahidi mimi mpaka navuka. Naenda ng'ambo huko kunyoa kwa ajili yake huyu. Ah. Yaani kuna wanawake hawana akili kabisa yani. Mwisho aje abakwe na wachimba chumvi hapa apate mimba za utotoni,